Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon. Habari kubwa tulizokusanyia ni kuhusiana na kumalizika kwa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mchezo ambao umepigwa hapo jana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa ugenini uwanja wa Uhuru kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Miraji Athumani, mchezaji wa Simba ambaye amefunga bao lake la kwanza kwenye mchezo huo wa kwanza akiwa na wekundu hao wa Msimbazi, ana mazito ambaye ameyazungumza, mazingira ya bao alilofunga ameyazungumzia. Lakini pia timu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar 2022 tayari iko kambini kujiandaa na fainali hizo. Ikumbukwe hapo jana Van Dijk beki wakati wa Liverpool aliibuka kuwa ni mchezaji bora wa Ulaya kwa msimu uliomalizika. Tuanze na taarifa za kumalizika kwa raundi ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo hapo jana kulikuwa na mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba. Mchezo huu ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi mabao 3-1. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Miraji Athumani ambaye alifunga bao lake la kwanza kwenye mchezo huo alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na bao hilo. Na tunaye hapa mfungaji wa bao la tatu la Simba, Miraji Athumani. Miraji, umejisikiaje kufunga bao lako la kwanza kwenye mchezo wa kwanza ukiwa na Simba Ligi Kuu Tanzania Bara?
Awali kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufunga goli hili la kwanza nikiwa na Simba kwenye ligi kuu. Nashukuru sana na nafurahi sana.
Tuzungumzie mazingira ya goli. Wakati ule mpira unakuja, ulikuwa unafikiria kuruka na ulidhani utafunga?
Kwenye mpira kuna kujiposition, kwa sababu nilipomwona Kagere ameenda na mpira pembeni nikajua position yangu kama mchezaji natakiwa niwe posti ya mwisho. Kwa hiyo nilivyojiposition na mpira ulivyokuja na nikapiga kichwa.
Unazungumziaje sasa ushindani wa namba kwenye kikosi cha Simba ukiangalia na namna ambavyo wengine walichokifanya, unaiona wapi nafasi yako?
Nafasi yangu bado ndogo, lakini sikati tamaa, nitapambana ili nizidi kupata nafasi kila mechi.
Target yako ni ipi msimu huu?
Target yangu ni niweze kufunga magoli, hilo ndio kubwa.
Mabao mengine ya Simba kwenye mchezo huo yalifungwa na mfungaji wao bora wa msimu uliopita Meddie Kagere akifunga mara mbili. Lakini pia upande wa mchezaji wa zamani wa Yanga Bedi Mziba alikuwa na ya kwake ya kuzungumza baada ya kuiona Simba ikicheza kwenye mchezo wa jana, lakini pia akitazama Yanga ikicheza dhidi ya Ruvu Shooting wakipokea kipigo cha bao 1-0. Mziba amevipima vikosi vya Simba na Yanga na huu ndio uchanganuzi wake.
Abed Mziba maarufu kama kipindi nilikuwa mdogo sana Kekero.
Kekero.
Na imani umeona Yanga wakicheza wakipoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting. Simba leo wanapata matokeo ya ushindi ya mabao 3-0 dhidi ya JK 3-1 dhidi ya JKT Tanzania. Unavitazamaje vikosi vya timu zote mbili?
Asante sana, asante sana. Mimi nimeangalia, nimeshuhudia jana mpira wa Yanga. Yanga akianza matokeo ambaye si mazuri sana, si mazuri sana. Na Simba leo akipata matokeo, nikiangalia nikianza kwenye kikosi cha Yanga bado. Unajua tatizo moja la Tanzania sisi tuna miemko sana. Wakati wa kusajili tunakuwa tunawapa watu sifa nyingi kabla matokeo yenyewe kutokea. Sasa ukiangalia Yanga bado muunganiko kuanzia katikati mpaka kwenda kumalizia mbele kwenye finishing bado ni tatizo kubwa sana. Bado inabidi kwanza Yanga, inabidi kama mwalimu wa Yanga afanye kazi moja kwanza ya kutengeneza timu yake haswa, ili aweze kujua kitu gani ambao wana Yanga wanakitaka. Nikija kwa upande wa Simba, Simba hali kadhalika, Simba haijakaa sawa sawa. Simba haijakaa sawa. Pamoja kwa matokeo ya leo Simba imepata goli 3-1. Mimi kwa makusudi, yani bila kwa makusudi kabisa, kwa nia njema. Yani Simba sio hii tuliyokushazoea Simba ikicheza. Simba ina ubora wake ambao tukushazoea kuona. Leo hatujaona ubora wake. Na inatakiwa makocha wafanye kazi sana kwa hizi timu kubwa mbili, kwa sababu ndio kioo kikubwa tunasema kama kioo cha jamii cha wananchi wa Tanzania.
Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije Ameingia kambini na vijana wake kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kuwania nafasi ya kwenda kucheza kombe la dunia nchini Qatar. Etienne alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na kambi ambayo imeanza ya timu ya taifa ya Tanzania, huku baadhi ya wachezaji wakiwa bado hawajaripoti.
Ilikuwa ni ya mwanzo, tunaangalia hali ya afya ya vijana, tunaona kuwa maripoti wako vizuri, japo tungali tunasubiri wengi hawajafika, wa Simba wana mechi leo na hawa kimataifa, tunasubiri wakamilike ili tuone plani zitakuwaje. Tunajua mchezo wa away tutakuwa na ya Burundi, kwa hiyo tunaendelea kujipanga kwa plani ambayo tunayo kutokana na hiyo mechi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kuona tumeanza vizuri, tuna imani kuwa tutaendelea kujiandaa vizuri ili tupate mafanikio.
Naam, huyo ni kaimu kocha mkuu Etienne Ndayiragije. Kabla ya kuangazia ni yapi ambayo yapo huko majuu, kumbukwe mchongo wa Mwanaspoti unaendelea. Cha kufanya ni wewe kujipatia gazeti lako pendo la Mwanaspoti na kukata kupon, kujaza kama inavyotakiwa ili kuhakikisha kwamba unaibuka kuwa miongoni mwa wale washindi ambao wanajishindia smartphone, wapo wanajishindia boda boda. Tupate maneno kutoka kwako, tukirejea tutaangalia ni yapi ambayo yapo huko majuu.
E bwana, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Usiku wa jana kulikuwa na tuzo za vipengele mbalimbali kwa wachezaji waliofanya vizuri msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Bek wa Liverpool Van Dijk amewaongoza mastaa kadhaa kutoa tuzo kwenye usiku huo, huku kukiwa na zoezi la upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu 2019-20. Van Dijk aliibuka kidedea mbele ya Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo kwa kuwa mchezaji bora wa kiume wa mwaka kwa msimu uliopita. Lakini pia katika tuzo nyingine, kipa wa Liverpool Alisson yeye aliibuka kuwa kipa bora, lakini Van Dijk pia alianza kwa kutoa tuzo ya kuwa beki bora. Frenkie de Jong ambaye msimu uliopita alichezea Ajax ameibuka kuwa kiungo bora, lakini mshambuliaji bora kwa msimu huo ni Lionel Messi. Mbali na tuzo hizo, nilikwambia kwamba jana kulikuwa na zoezi la upangwaji wa makundi ya ligi ya mabingwa barani humo kwa msimu huu 2019 na 20. Kundi la kifo kama wengi wanaopenda kulita limepangwa ni kundi F ambalo lina FC Barcelona, Dortmund, Inter Milan pamoja na Slavia Praha. Upande wa timu wanaochezea nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania KRC Genk yenyewe imepangwa kundi E pamoja na majogo wa jiji Liverpool. Sasa atakutana uso kwa uso na Van Dijk ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora wa kiume wa mwaka kwa msimu uliopita. Lakini pia katika kundi hilo E yupo Napoli, ipo Salzburg. Timu nyingine kutoka England ambayo imepangwa katika makundi mbalimbali ni Chelsea ambayo ipo kundi H pamoja na Ajax, Valencia na Lille. Manchester City wapo kundi C pamoja na Shakhtar Donetsk, Dynamo Zagreb pamoja na Atalanta ya Italia. Tottenham ipo kundi B pamoja na Bayern Munich, Olympiacos kutoka Ugiriki pamoja na Crvena Zvezda. Hapo tunafikia tamati. Kama unavyoona kwenye screen yako hapo, hayo ni makundi kwa ujumla. Langu jina naitwa Elia Solomon, asante sana kwa kuwa nami. Hii ilikuwa ni Kona ya Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.